Makofi wote, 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 wote. Haya, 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 haya. Haya, wote wageni waalikwa, makofi kwa mgeni rasmi. Wote, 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 wote. Nini? Sijawasikia bado. Ah. Haya, wote namna hii. Wote. Sijaona. Thank you. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Asante sana. You're most welcome.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Majeshi, majeshi. Amen. Wageni wenza, wageni waalikwa, wachungaji, naona wachungaji tulikuwa nao lakini wametoka. Walezi wetu wa tawi, wana USF pamoja na washiriki wote wana USF, familia mbalimbali, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kiukweli naishiwa maneno ya kuzungumza. Naona ni heshima ya ajabu sana ambayo mmenipatia. Mimi ni msharika. Naomba nitumie neno msharika wa kawaida kabisa kama walivyo washarika wengine. Kwa majina ninaitwa Lilian Mkumbo ama Mrs. Elias Atenson Mwashiuya. Mimi ni mke wa mume mmoja, lakini pia ni mama wa watoto watatu wa kuwazaa kwenye tumbo langu. Ila pia ni mama wa watoto 8 nao walea ndani ya nyumba yangu. Lakini pia ni mama kwa watoto wengine wengi. Ni dada kwa watoto wengi, wasichana wengi, vijana wengi. Kwa kweli namshukuru Mungu sana na naona kuheshimiwa sana kuwepo mahali hapa siku ya leo. Nikitafakari wakati nimepata mwaliko wa kuja kuwa mgeni rasmi, unajua nilisoma ile title mara mbili. Nikasema mgeni rasmi, yani kwamba hakuna mtu mwingine ameonekana anaweza kufanya hichi kitu isipokuwa mimi. Namshukuru sana yule aliyeniletea ile barua kwa sababu aliniona jinsi nilivyoshtuka, lakini akaniambia ni wewe ndio utakuwa mgeni rasmi. Ninachokumbuka, niliangalia kwenye diary yangu kuangalia kalenda yangu imekaje, nikaona kwamba hiyo siku jana yake, yani kwa maana ya juzi, nilikuwa napaswa niwe Arusha. Kwa nimerudi jana kwa ajili ya kuja kufanikisha jambo hili. Lakini pia wakati nakuja, wakati natoka Arusha narudi, nikasema hivi, Mungu, mimi nitaenda kuzungumza nini? Nitaenda kuzungumza nini na vijana wale ambao wanamaliza? Dr. Neema, Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Lile neno nililokuwa nimeliandaa umelieleza kuliko ambavyo mimi ningeweza kulizungumza. Nilikuwa nimeandaa kuzungumzia neno kutoka Timothy wa kwanza, mlango ule wa 4 kuanzia mstari wa 12 na kuendelea. Lakini kwa ajabu sana nikawa namnong'oneza pale mama mchungaji na Dastela, bibi, sasa mbona huyu ameongea kila kitu ambacho mimi nataka kwenda kuongea? Nitaongea nini? Kwa hiyo nikaendelea kumsikiliza, nikasema inawezekana ili neno lisiwe kwa wale vijana, inawezekana lilikuwa linatakiwa kunihudumia mimi mwenyewe. Kwa hiyo alivyokuwa anaendelea kuzungumza kuhusiana na the way ambavyo unatakiwa kujivalue mwenyewe, nikarudi nyuma tena nikasema mpaka asubuhi ya leo namwambia mama mchungaji, mimi sijui kwa nini wamenichagua mimi. Lakini kumbe there is a way ambavyo Mungu anakupa thamani, especially ukiwa unazifanya kazi zake, in a way ambayo wewe unaweza ukajiona hakuna mtu anaona wala hakuna mtu anaweza kukufikiria, lakini Mungu anaona kazi zake na anawajua watu wake. Kwa hiyo heshima anayokupa Mungu ni ya kimungu yenyewe. Kwa hiyo mimi leo nimehudumiwa kwa namna ambayo sikufikiri. Nikasema nilikuwa nataka niwaambie wajithamini. Wakitoka hapa wewe wanajiamini kwamba wamepata elimu, wameelimika, wana fursa, wana kila kitu. Lakini kumbe ilikuwa kwanza natakiwa nihudumie mimi, nijue kwamba sehemu niliyopo ama kile ninachokifanya kina thamani, na Mungu ameamua kuniheshimu leo, kunifanya kuwa mahali hapa.
Kwa kifupi sana, katika kuandaa kile ambacho nilikuwa nimepanga kuzungumza, kuna vitu of course kila mtu Mungu anampa maono yake, kuna vitu ambavyo dokta hajavipitia. Lakini mimi niliyesimama hapa kwa sasa ni mfanyabiashara, naweza nikazungumza hivyo. Lakini pia nimesoma, Mungu alinisaidia na degree 2 na masters ya finance, na niliwahi kufanya kazi ya kuajiriwa. Nilifanya kazi kwa miaka 10 na nilifika level ya juu, nilikuwa director of finance. Kwa hiyo I reached the top level kwenye swala la uhasibu. Lakini kuna kitu kilikuwa kinanisukuma kufanya kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo dokta alipozungumza, amezungumza zaidi kuhusiana na utatoka hapa, utaenda kuomba kazi, utakataliwa, watakuona una experience, watakuona, wataona wanaanza na mtu fresh. Lakini mimi nataka niwaambieni kuna upande mwingine. When employment is not for you, there is so many other opportunities. Angalieni pia kujiajiri. Mimi na encourage sana watu sasa hivi soko la ajira limekuwa gumu. Sio tu gumu, haliwezi kutuhudumia tena. Yaani tunao graduates, I mean, mnao graduates ni wengi kuliko ambavyo soko linaweza kuwa accommodate. Kwa hiyo msibaki sehemu moja peke yake mwaze kwamba nitatoka hapa nitaenda kutafuta kazi. Jaribuni pia kuwa innovative kwa vile ambavyo mmevisoma. Kuna watu wa IT, dunia sasa hivi ina accelerate kwenye digital kila kitu. Mjaribu kuangalia, kuna so many opportunities, mnaweza mkaangalia jinsi ya kujiajiri. Kuna waimbaji na wafahamu wengi, kwa sababu mimi na nyinyi tumekutana kwa sababu ya masuala ya kiuimbaji. Kuna watu wana karama za ajabu sana. Na waona ma ministers wakubwa sana wakitoka USF wengi sana. Unaweza ukashindwa kuelewa, lakini Mungu hana shortcut, atakuacha uende njia unayotaka. Yaani utaenda unavyoenda, ila mwisho wa siku utarudi. Nina ushuhuda mchache sana kwa watu ambao nimewahi kuhudumu nao. Ni maengineer. Nadhani wengi mnamfahamu Minister Gwamaka, tulikuwa naye kwenye mkesha, I believe, sikuwepo lakini naamini Essence walikuwepo. Yule bwana ni engineer ambaye alisikia sauti ya Mungu muda mrefu sana, lakini alitaka kupursue career yake kwanza, ila mwisho wa siku Mungu amemrudisha tena kundini, bado yupo. Kwa hiyo kama unaisikia ile sauti, na kusi bora uitii mapema, kwa sababu utakapokuwa unaenda kwingine inawezekana ni kupoteza muda na kuendelea ku mark time. Baada ya hayo machache, naomba niwarudishe kwenye risala ambayo nimesikiliza, lakini pia niwapongeze kwa namba ambayo mko nayo. Namba ya watu 200 kwenye kundi moja sio namba ndogo. Nawapongeza sana, zaidi ya yote nawapongeza sana walezi ambao pia wanachunga vijana hawa kwa namna ya kipekee kabisa. Mimi binafsi nimekuwa karibu kidogo sana nao, lakini kwa kweli niwapongeze kwa jinsi ambavyo mmeendelea kuwatunza, mmeendelea kuwaombea, mmeendelea kuwafundisha, mmeendelea kuwaonyesha njia iwapasayo kuendea. Nimesikia mafanikio mengi, nimesikia vikundi vingi ambavyo viko ndani ya USF Mlimani, lakini zaidi ya yote natamani yale yote ambayo mlikuwa mnayafanya kwenye vikundi hivi, especially vikundi ambavyo vinahusiana moja kwa moja na masuala ya kimungu, kama kufanya ibada za mikesha, kuwa na vikundi vya kujifunza kusoma Biblia. Natamani sana hivyo ndivyo vikawe mbegu ambayo itawatofautisha nyinyi graduates mnaotokea USF na graduates wengine ambao hawajapita katika kundi hili. Kwa hiyo Mungu awasaidie sana mkapate kufanyika kielelezo. Yaani mtu atakapowaona aweze kutofautisha kwamba huyu ni graduate ambaye alipita kwenye mikono ya kanisa na huyu ni graduate ambaye hakupita kwenye mikono ya kanisa. Mwisho kabisa, naomba nihitimishe kwa sababu naona tuko kidogo nje ya muda. Nimesikia kuhusiana na huduma ambayo inatakiwa kufanyika. Namuomba sana Roho Mtakatifu atusaidie, na nimependa sana aliyeandika hii risala kwa sababu ameelekeza kwamba wanamuomba mgeni rasmi akishirikiana na wageni wengine. Kwa hiyo mimi naamini kila mmoja ambaye amealikwa hapa analo jukumu la kusaidia kuweza kufikia malengo ya vijana ambao wanatamani kuendelea kuifanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo Ndugu wageni waalikwa pamoja na walezi pamoja na familia ambazo zimekuja kwa ajili ya kuwasindikiza wahitimu wetu, tusaidiane. Tunahitaji kufikia lengo. Kuna milioni 17 kwa ajili ya umisioni kama nimeelewa vizuri, na shilingi milioni 3,500,000 kwa ajili ya kununua vifaa vya TEHAMA. Mimi natamani kwa sababu ya sababu nyingi niguse eneo hili la TEHAMA lote kama jinsi lilivyo. Amina. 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 Lakini pia nawaomba, sijui nipeleke wapi mic, nani atanisaidia?
Niko live, niko live.
Asante.
I'm here.
Sijui nipeleke.
Kwanza mic yangu ilikuwa imezima wakati unaongea saa ile. Naomba makofi mengi tena. Ongeza tena vigelegele. Wow. Thank you. Mama, naomba nikushukuru. Nikushukuru sana. Amen. Jamani, Roho Bwana ameniambia kitu, nitakwambia baadaye mama. Ndiyo mama. Na.
Nilikuwa natamani tusogee kidogo kwa siku hii ya leo, lakini mimi najua mtoto akishakuwa mzito sana kubeba, ukiona ni mzito unaweza kwenda kumtazama mzazi wake, mama yake, ukamwambia bwana mwanao mzito, au mwambie tumchukue mwanao na wewe, there's a way tu utamrudisha kwa mama. Sasa mimi nitaomba kwenye meza ambayo tuko hapa tusaidiane. Najua mmekuwa mnagusa kwa muda mrefu, mmekuwa mna support huduma ya vijana kwa muda mrefu, lakini naamini siku zote Mungu haishiwi.
Amen.
There is still that something you can still offer for them, ambayo tunaweza kuendelea kutoa kwa ajili ya kanisa, kuendelea kutoa kwa ajili ya huduma ya vijana, kwa sababu imagine hao wanamaliza lakini wanawaza wenzao wanaobaki.
Amen. Kabisa.
Unajua ingekuwa ni very selfish, wangeweza kuacha tu kwa sababu wameshahudumu kwa muda wao, wamekutana na hizo changamoto, wangeondoka, wangekuja wengine tena wangeanza na wenyewe moja.
Wow.
Lakini kwa jinsi ya ajabu wameomba tusiwaache, I mean tuwasaidie wao kutokuwaacha wengine katika hali ile ile na changamoto zile zile ambazo wamekuwa nazo kwa muda mrefu.
Amen.
Kwa hiyo naomba ni wakaribishe walezi. Mimi naomba nianze na mama mchungaji pamoja na mama Dr. Neema pamoja na dada Stella kwenye meza hii. Kama kuna mtu mwingine atakuwa yuko huku kwa namna moja au nyingine sijaweza kumpinpoint, basi walezi watanisaidia.
Amen.
Lakini naomba nianze na kina mama hawa ili waje kidogo waniambie na mimi wananiunga vipi mkono, natokaje hapa.
Piga makofi mengi. Karibuni tu, karibuni, karibuni hapa mbele. Twende. Namna hiyo. Thank you. Nikulipe nini? Aha. Asante, asante, asante. Aha, asante sana. Aha. Aha. I must welcome. Take a mic. Take a mic and talk. Jamani, mama anaongea Kifaransa. Jamani. Pigeni hata makofi basi. Nitawaambia walikuwa wanajadili nini. Niko live hapa. Yeah. Aha. Aha. Jamani, sasa wakati majadiliano mbalimbali yakiwa yanaendelea, ndugu watazamaji, endeleeni kunitazama mimi kijana wenu ambaye niko live kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Tanzania, CCT USCF. Na wale tazameni macho mengine kule, hawa ndio washereheshwaji wa siku ya leo, yani ni wahitimu. Na mimi leo ni mfawidhi wa sherehe, sio MC tu, ni mfawidhi. Nikizungumza maneno hayo, nina imani nikigeuka nitakuta kila kitu kiko salama. Ninaomba mpige makofi mengi. Wow.
Na wanyanyua wote.
Wow. Na
Amina. Asante. Nawashukuru sana.
wow. Watu wa maana kabisa.
Kwa kweli Mungu, hawa ni watu wa maana sana.
Watu wa maana.
Sana.
Piga makofi kwa watu wa maana.
Safi.
Amen.
Na nimefurahi mimi jamani.
Unajua kwa nini sijataka waseme kwenye microphone? Ili wakina baba wasisikie, usiangalie.
Wasisikie ili baadaye tuje tuone sasa
Tujue nani amekuwa mwaminifu sana.
nani bingwa. Wakina baba mkizingua Mama Samia mitano tena. Karibuni tena. Karibuni tena.
Naomba nianze na katibu msaidizi.
Katibu. Katibu.
Naomba nikunyanyue hapo ulipo kwa ajili ya
Safi sana. Makofi kwa katibu. Makofi kwa katibu. Makofi kwa katibu. Karibu baba.
karibu.
Unakuja taratibu. Huyu katibu mtu wa maana sana. Nilikuwa naye last week pale Mwalimu Nyerere, alifanya vizuri, naamini leo sasa uko nyumbani. Uko nyumbani kabisa. Yeah. Mabibi na mabwana, kama mnavyoona katibu anaendelea kutoa majadiliano. Nikigeuka naamini itakuwa ni tayari. Ni tayari. Makofi kwake jamani.
Amina. Nadhani tuwanyanyue tu hawa baba wote, tusiwachoshe.
Wababa wote jamani, wababa wote.
Waje tu wote kwa mara moja tuwamalize.
Wababa wote karibuni, karibuni, karibuni.
Karibuni.
Watu wa maana kabisa.
Amina.
Wow, wow, wow. Umefanya lile, umenipa na jina. Hey. Oh baba, ninafanya nini? Ninakushukuru sana. Wanaendelea kuandika hapo. Baraka. Shuhuda zako zimefanyaje? Wema. Umefanya nini? Umefanya lile. We baba we. Niseme nini? Wahitimu wote imba nini? Nini? Niseme nini? Niseme nini? Alafu nini? Aha. Aha. Hey. Bali ninafanya nini? Bali nina washukuru. Jamani, na mimi nina washukuru. Nipungeni mkono basi. Na mimi nina washukuru. Na nyinyi acheni wivu, wapigeni makofi. Na mimi nina washukuru. Wahitimu wote imbeni wote. Na nyinyi Sijawasikia, imba tena. Piga makofi mengi na vigelegele. Thank you. Thank you. Thank you so much. Sasa ni tizameni kama mlivyoona. Karibu sana. Wakati mahesabu yanaendelea kuandikwa vizuri kabisa mubashara, naziona milioni 17 zikiwa zimekamilika na ninaona kila kitu kiwa kimekaa vizuri kabisa. Amini usiamini, wewe ambaye una hela na hutaki kutoa hela, utaendelea kubaki kuwa huna hela na maisha yataendelea kuwa hivyo hivyo. Lakini jioni ya leo ukifanya jambo, Bwana anaenda kufungua milango na utaenda kufanikiwa zaidi na zaidi. Sema amen. Safi sana wewe uliyesema amina, Bwana anakuona jioni ya leo. Thank you.
Asante. Mungu awabariki sana.
Wow.
Mungu awabariki sana. Kwenye ile mechi ya wamama na wababa, wamama wame knockout.
Yaani wamama wameshinda.
Wameshinda.
Wamama piga kelele. Wamama Nyie ni wasichana bwana. Nyie ni wasichana.
Amina. Na sikuwa na mashaka na hilo, kama nilivyosema, mtoto akikuzidia unampa mama, umpi baba. Unampa mama.
Tuwapigie makofi na wababa basi jamani. Wababa piga makofi, piga makofi. Safi. Naam.
Jumla yote naomba niseme wamama wametusaidia shilingi 1,200,000
1,200,000 wa mama,
na wababa wametusaidia 580,000.
580,000 kutoka kwa baba.
Amina. Kwa hiyo naamini Mungu ametusaidia kwa leo tumeweza kufikia 4,280,000 ukijumlisha.
Wow. Makofi mengi.
Amen. Mimi naomba niishie hapa.
Naam.
Mungu aendelee kuwatunza.
Amen.
Amen.